I'm beautiful, I'm confident, I can do anything in this world. Say it again. Mimi ni mzuri, nina confidence na ninaweza nikafanya kitu chochote kile hapa duniani. Hakuna mtu wa kunizuia. Karibuni tena kwenye kipindi chenu kama kawaida, mimi ni Celina. Siria ya kwenye gari inaendelea. Leo ngoja niwaonyeshe nje kulivyokuwa na hali ya hewa nzuri. Joto limeanza. Leo siko tena kwenye blue. Leo niko kwenye, naona jua hilo ni kali kali. Sasa hivi jua linazama tena saa 3 za usiku. Bado kuna jua kali, ni summer kama kawaida. Siku nyingine nitarekodi ikiwa ni saa 4 za usiku kukiwa na jua kali. Haya, karibuni tena jamani. Nashukuru kwa kunifuatilia, nashukuru kwa komenti zenu. Nimependa dada uliyeweka comment kwenye video yangu moja ambayo nimeongelea "I wish I knew that sooner before." Niliongelea sana kuhusu middle lifers, wanawake wa umri kama wa kwangu, kuto kukata tamaa na kufanya kitu chochote productive. Asante sana, nashukuru sana kwa maoni yako. Nadhani nitaendelea kuyaletea kipindi kwa sababu najua kwamba wamama wengi wa age zetu wanakuwa wanakata tamaa ya maisha na kuona kwamba mimi labda saizi nimeshachelewa, siwezi nikafanya kitu kama hiki, inabidi niwaachie vijana. Lakini hakuna, kila mtu ana nafasi yake kwenye hii dunia, kila mtu Mungu amempangia kitu chake. Kwa hiyo una talent yoyote, usikose kuiweka hadharani ikawasaidia watu wengine, kwa sababu you never know. Kama mimi wakati ninaongea sikujua kwamba itatouch watu, watu wengine nao wakaona kwamba nilichokiongea kumbe nimekiongea kitu cha maana. Kwa hiyo nakushukuru sana na nitakutafuta siku nyingine. Andika namba yako, lakini andika kwa maneno, kwa sababu YouTube ukiandika namba kama tarakimu wanaziondoa, lakini wewe andika namba kwa jina, yaani namba unasema moja, mbili, ngapi ngapi kwa maneno. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwangu kuku contact moja kwa moja. Nakushukuru sana. Karibuni sana wapenzi, karibuni sana. Mnasemaje? Mnasemaje nywele zangu? Mnasemaje nguo zangu? Joto ndo hilo linaanza, japo nimekaa kwenye gari kuna joto sana, nakuwa nafungua dirisha kidogo kidogo kupata hewa, lakini kama kuna makelele basi napandisha tena dirisha juu. Nimepaki tu gari hapa, nikaona niendelee kuzungumza nisiwatupe. Mnaona saizi najitahidi kila wakati kuwatumieni at least kitu chochote, kwa sababu ninaonekana kama ni mtu nimekufa. YouTube, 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 YouTube ukilala na wao wanalala, wanakupeleka huko chini. Imagine ni mabilioni mangapi ya video yanaingizwa kila siku kwenye YouTube, kila siku. Kwa hiyo YouTube iko busy, iko busy kupush kila channel ambayo inakuwa inaingia waweze kuzipeleka ziende. Kulikuwa na technical problem kidogo, mnajua tena sisi wengine akina midlifers technique hatuzijui, kwa hiyo tunajitiatia tu na sisi. Anyway, kuna kitu kilitokea, tunaendelea kwamba YouTube inasukuma sana, inakwenda kwa algorithm. Jesus Christ, sijui nimeitamka vizuri. Kwa hiyo ikienda vile, kama hutumitumi kitu kwenye YouTube, wanaenda channel yako wanaenda wanaipush, inaenda kwenye inaenda inatupwa huko, hawataisuggest tena kwa watu wengine waiangalie. Ndo maana sasa naona kwamba niache uzembe, saizi jua linatoka kuko vizuri, acha nitaendelea kuwatumieni tu video kadiri nitakavyoweza. Niliongelea kuhusu self confidence last time, nikasema kwamba Usikate tamaa, usijisikie vibaya kwa watu wote ambao wanakuja kwenye maisha yako. Wanakuja kwa reason, na wakija inatakiwa unajifunza. Kila mtu atakuachia kitu utajifunza. Hakuna ambaye, nimeshasema, narudia tena, hakuna ambaye amewekwa abakie kwenye maisha yako forever. Kila mtu atakuja kwa wakati wake na ataondoka kwa wakati wake. Kwa hiyo hicho kitu ni lazima ukijue kwamba watu watakuja na watu wataondoka. Usisikitike, usimwombee mtu yoyote mabaya. Hicho kitu please don't do that. Don't do that. Usimwombee mtu yoyote mabaya. Wewe sio kazi yako kumwombea mtu mabaya, kwa sababu Mungu alimpa hiyo, na mtu aliyempa karama ni kwamba wewe huwezi kuzitoa. Kwa hiyo wewe endelea na maisha yako, take that as a lesson, then continue with your life. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ndo kifupi ya ile ambayo nilikuwa nazungumza. Lakini pia ninapenda uwe unajiamini, kwamba uwe unajiamini. Trust me, kitu ulichokuwa nacho wewe mtu mwingine hana. Umenielewa? Kitu ambacho wewe unacho mtu mwingine hana. Kwa hiyo kile ambacho unacho jaribu tu kukitumia vizuri ili kikakuongezea. Kuna so many opportunities, so much opportunities. Kuna AI, agent AI mmoja anaitwa Manus. Huyu agent kwa kweli ameniacha hoi. Ameniacha hoi, na nitakuja kuwaambia. Mnakumbuka nilituma video moja nikawaambia kwamba unaweza ukaweka vitabu vyako kama ni document, kama ni PDF, kama ni kitu chochote unaweza ukapeleka Google. Unaweza ukapeleka ukauza vitabu vyako. Kuna sehemu nyingi sana, nawaambieni hasa nyinyi wenye knowledge kubwa ambao mmeishi maisha marefu, mna knowledge. Zile knowledge jamani, mnaweza mkazimonetize, mnaweza mkazimake, mkamake money. Trust me, unaweza ukamake money. Kwa hiyo huyu agent AI ambaye yani nimemuona ni babu kubwa, forget about ChatGPT, forget about it. This one is really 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 nice one, na itakupa kila kitu na inakusanya data, haifanyi tu kwa kuguess, inakusanya data. Tumia Gmail yako account, ndicho kinachotakiwa. Utumie Gmail account. Kama hutaki information zako wazitumie, basi andika kitu kingine chochote tofauti. Nimemwambia, nilimpa tu link, nikamwambia hii link yangu ya Facebook, naomba unitengenezee website. Ikanitengenezea with no time. Nikampa tena kitu kingine, nikamwambia nijaribu kuniangalizia ni nini ambacho ninaweza nikaingiza pesa kwa talent ambayo ninayo. Nina ujuzi wa kufanya na mental health, nina ujuzi wa kufanya na watu wa drug abuse, wa substances, watu wenye matatizo ya mental health na mambo ya schizophrenia, watu wanaotumia madawa ya kulevya na jinsi gani wanaweza wakaondokana na hiyo hali na jinsi gani unatackle hiyo kitu na jinsi gani family na watoto wanavyoathirika. Vitu vyote hivyo navijua. Kwa hiyo niliweka tu kwa kirobo, nikasema nina ujuzi, ni mimi pia ni nesi, nursing assistant, ninajua mambo yote ya mambo ya health ambayo nayajua. Nikaambia education yangu ninachanganya hiki na hiki na hiki, niambie wewe nifanye nini niweze kumonetize, niweze kuingiza pesa, passive income. I was surprised. I was surprised. Information nilizozipata, vitu nilivyovipata ambavyo mimi nina monetize na wapi nipeleke, wapi niviuze na price na kila kitu. Nilikuwa so surprised. Kwa hiyo jamani, na waambieni kabisa nyinyi ma midlifers, nyinyi wenye uwezo, wenye ujuzi, wenye chochote kile ambacho unaona kwamba mimi hii ni ndo ujuzi wangu, ninaweza nikafanya kitu fulani, tumia, go for it my dear, go for it.
Kwa sababu this is your income, ni income. Imagine una vitabu vinauzwa, una articles ambazo unazipeleka zinauzwa. Hizi article hutakiwi kuziuza hata $50, unaweza ukauza labda 10, $5. Watu wangapi watanunua? Na hii ni kwamba haitakwisha leo wala kesho. Hiyo ni kama saving yako, utaitumia forever. Kila siku watu watanunua. Na zile article kama ni kweli zinatakiwa sana, utaulizwa, utaambiwa tufanyie article ya kitu fulani, kwa sababu ujuzi uliokuwa nao wewe ni ujuzi ambao umeufanyia kazi. Kile kitu wewe unakifanyia kazi, kwa hiyo una ujuzi. Kile utakachokiongea ndicho watakachopenda wao. Watataka kwamba umefanya kitu fulani, hebu tupe ujuzi wako wakati unafanya kazi, ulifanya nini? Nini kilikuwa kigumu? Nini kilikuwa kirahisi? Ulitoka hapa, effect yake ilikuwa nini? Hivyo vyote we unavijua, vyote hivyo unavijua. Kwa nini sasa usivitumie vikakupa pesa? Comment, subscribe kwenye YouTube yangu channel na ucomment na ushare. Kwa hiyo hicho ndo nawaambia, ujuzi ambao unao utumie ujuzi wako, uza huo ujuzi. Kuna watu wengine wanahitaji huo ujuzi wakautumia. Hiyo itakusaidia sana generations to come. Una generate income without we mwenye kujua, without we mwenye kujua. Nitaweka link yangu ya hao Manus. Sina affiliate yoyote, lakini nitaweka link ili anayeweza akatumia. Kwa kweli it was mind blowing. It was mind blowing. Kuna vitu vingi sana vinafanyika, tumekaa tu tunalalamika majumbani kwamba hakuna hela, hakuna hela. Kuna hela, mi nakwambia. Kuna pesa. Ujuzi uliokuwa nao ni pesa. Chochote kile usikione kwamba ni kidogo, ni kikubwa sana. Mtu mwingine hana kitu kama hicho. Kwa hiyo angependa alearn, angependa aelewe, akikusikiliza. Una ujuzi wa kutunza wazee, tunza wazee. Toa huo ujuzi. I mean, toa ujuzi, kitu gani kinafanyika kwa ajili ya kuwatunza hawa watu. Una kila ujuzi wowote, una ujuzi sijui wa benki, sijui una anything. You can do anything. I'm confident, I'm beautiful, I can do anything. Ndio maana nasema monetize kitu ambacho unacho. Kimonetize. Utakuja kunikumbuka siku moja kwamba kulikuwa na kibibi fulani hivi, kibibi kinaongea ongea, tunakiona kama hakina akili fulani hivi, lakini sio kukosa akili. Mimi naongea kutokana na experience, naongea kutokana na mambo ambayo yapo. Mimi ni mchunguzi mno, msinione hivi. Kazi yangu ni kupekenyua vitu. Ninapekenyua vitu vingi, ninajua vitu vingi sana. Ninajua vitu vingi sana. Siku nitakapofanya live, mtakao kuwepo kwenye live basi mtakuwa mnaniuliza maswali, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo navijua vitawasaidia watu wengi na wengine vinawasaidia mpaka hivi tunavyoongea, but who cares? Sio mtu, mimi sio mchoyo. Sio mchoyo wa mawazo, wa ujuzi ambao ninao. Kitu chochote ambacho ninacho nitampa mtu mwingine afaidike, kwa sababu nisipompa sasa ninakufa na ujuzi wangu unasaidia nini? Unaenda unalala kaburini, yule alikuwa profesa, yule alikuwa sijui nani, yule alikuwa nani. Ukiuliza amefanya nini, hana alichofanya. Ameondoka yeye na uprofesa wake uchwara na magazeti yake sijui na mavyeti vyake, kaenda navyo kulala navyo huko kaburini. Hakuna kilichomsaidia mtu yoyote. Kwa hiyo it's not fair. For me, I really don't mind. I really, really don't mind. I like to help people. Nimesaidia na nitaendelea kusaidia. Watu wanaonijua mimi wanajua my character. Wanajua my character. Me, I'm so happy. I'm so happy kwamba at least niko kwenye position ya kuweza kusaidia wengine. Kwa hiyo sitaacha kusaidia, nitaendelea kusaidia pale ambapo ninaweza. Kwa hiyo information za bure nitawapeni.
Kila ninavyozipata information za bure. Comment, subscribe, ulike na kushare jamani. Mnaonaje sasa? Niko nimekaa kwenye gari. Kesho kutwa nabadilisha, nitaweka viti vingine. Ah, jamani, simu imepata joto hiyo inaniambia sasa uache, manake nimekaa kwenye joto. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri wapenzi wangu. Nadhani leo wanamzika Papa huko Vatican huko, leo siku yake ya mazishi wameenda. Akina mzee baba wako huko hawana discipline, wanasema wamekosa discipline. Nadhani huwezi kumlazimisha nguruwe, sijui mbuzi, sijui kuimba, sijui kunywa maji. Ndo hayo, mzee baba adabu hana, ataendelea hivyo hivyo kutokuwa na adabu. Kwa hiyo hata mtu akifanya nini haisaidii. Kwa hiyo jamani, I love you all. Follow me my next clip, mniambie kwamba mmependa nilichokiongea, lakini linki nitaweka hapo chini. Love you all, take care sana sana sana. Mimi nipo kama kawaida. Kesho nitatoa kitu kingine. Andikeni kwenye comment kama mnataka nitoe live kesho, basi nitatoa. Haya jamani, take care wapendwa, wapendwa. Sim comment. Kwa nini usicomment? Kwa nini usisubscribe? Ha? Unataka tu kunifuatilia unavyoona nacheka cheka, alafu hutaki kusubscribe. Comment.